Leo nakufundisha kama una nyongo chafu, umelishwa vitu vibaya. Chukua kitunguu hiki hapa, haya majani yake haya hapa kama unavyoyaona, vitunguu hivi hivi, haya hapa, yaangalia kwa makini. Kama una nyongo chafu, imelishwa vitu vichafu vya kichawi chawi, kishiriki na shiriki. Baada ya kupata hayo, tafuta haya hapa kama unavyoyaona, haya hapa. Haya hapa, yaangalia kwa makini. Mimi ndo Dr. Emmanuel, hakikisha una follow akaunti hii. Baada ya kupata hayo na kuelekeza, fuatilia mwanzo mpaka mwisho na kuelekeza, na utaenjoy sana, utapona magonjwa ambayo yanakusumbua, kwa sababu nyongo ndo kila kitu. Sasa nakuelekeza ujisafishe nyongo yako kama ina uchawi, ina vitu vibaya. Baada ya hapo, chukua majani haya hapa ya mdimu, ndimu, majani haya ya mdimu, sio, unanielewa? Sasa leo nakufundisha, fata mwanzo mpaka mwisho. Fata hiyo, imekuwa miti mitatu, bado miwili, fata mpaka mwisho. Alafu baada ya hapo uchukue majani ya utakapokutana na haka kamzizi haka hapa, aka chukua, utachanganya pia. Baada hapo tunarudi tena kwa mti huu hapa wa mnyaa, matone tena, tunarudi tena kwenye matone ya mnyaa kama unavyoyaona haya hapa matone yake, angalia kwa umakini yasikuingie usoni tu. Baada ya hapo changanya vyote kwa pamoja, chemsha, kunywa. Chemsha, ila matone haya utayaweka baada ya kuchemsha zile dawa zingine. Haya unaweka mwishoni mwishoni, alafu utanipa mrejesho. Mimi ndo Dr. Emmanuel na kuelekeza dawa tiba nzuri sana, utakuja kunishukuru utakapotumia dawa hii. Hakikisha una follow.